Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana visa, mikasa, watu ambao washawahi kuona vitu fulani kwenye maisha yao, na vitu hivi mara nyingi sana vinakuwa sio vile ambavyo vya kawaida kidogo. Kuna namna ukivisikia hivi unaweza ukastuka kidogo, lakini ikakupa knowledge kwamba kuna vitu fulani waga vinatokea. So vitu hivi pia huwa vinawatokea watu wachache. Kwa hiyo vikikutokea basi tukikutana na wewe tunakuomba ukikubali unashare na sisi kila kitu ambacho ulikutana nacho. Niko na kaka hapa ambaye pia katika ukuaji wake kuna vitu fulani hivi ambavyo aliwahi kuviona na kushuhudia kuhusiana na mambo sana ya mizimu mizimu. Kuna story fulani hivi ulikuwa unanielezea pale pembeni ambayo sikuielewa vizuri zaidi. Ilikuwa ni tukio gani sana?
Hilo lilikuwa ni tukio la mjeshi mmoja. Huyo mjeshi alikujaga hapa katika kuna msitu fulani alikuja huku huku.
Huku ku?
Baada ya kuja pale kwenye msitu akadai kwamba kuna mashetani yake yamemtuma aje kwenye msitu ili aje pale kwenye msitu ili atoe sadaka.
Atoe sadaka.
Na ile sadaka anaitoa, badala ya kuitoa kesho akija basi ile sadaka haipo.
Alikuwa anafanya ile zoezi ni mara kwa mara au ni mara moja tu na hakuwahi kufanya tena?
Ni mara kwa mara.
Alikuwa sana anafanya nini?
Alikuwa ni mfano wa kutoa sadaka. Kuwapa mizimu hiyo mizimu yake.
Wewe ulishuhudia vipi?
Mimi niliona tu wakati wanapita. Wanaenda hapo kwenye msitu.
Alikuwa anatoa sadaka gani sasa?
Mchele, na sadaka kadhaa na vinginevyo sivijui, hela.
Yaani tu anaenda anaziweka kwenye msitu pale au inakuwaje yani?
Anaziweka pale kwenye msitu, kuna mti ambaye ni mkubwa.
Na vikiweka pale vinachukuliwa vichukuliwi?
Vinachukuliwa.
Nani anayevichukua?
Sijui sasa.
Sasa hivyo vitu ni vya asili sana. Pointi yangu ni ilikuwaje na nyinyi mkajua?
Ni kuona tu. Ni kumuona wakati anapita, anaenda huko kwenye msitu.
Aliwahi kutamka hivyo vitu huwa anafanya hivyo?
Yeye katumwa na mashetani yake.
Yule katumwa
Maana anadai eti na mashetani yake ndio anayemtuma hivyo.
Mashetani kwa maana ya nini?
sikaagizwa aende mizimuni huko, yani apeleke kwenye huo mlamba hivyo vitu. Kwa wakati sasa anapeleka hivyo vitu kwenye huo mlamba, wakati anapeleka vitu kama saa 10 ya jioni, hela, soda, nini nini, akienda asubuhi ile mizimu imeshakula. Kwa hiyo ikawa anapeleka vile vitu. Basi yule mzee alikuwa anaumwa sana huko jeshini, lakini alivyokuwa anapelekea ile mizimu zile sadaka, iwaga akapata nafuu.
Wakapona.
Huyo mzee akapona na akaenda kuendelea na kazi yake, maisha yakaenda na akawa mganga, lakini ni wa asili, hataki kujulikanika kule jeshini.
Alitumwa na nani kupeleka hivyo vitu?
Zile ni ndoto. Zile ni ndoto, katumwa na ndoto kwamba wewe sasa hivi urudi nyumbani uombe likizo, maana akapelekwa kila mahospitali atibiwe, lakini hajapata unafuu, lakini unafuu kaja kupatia kwenye kupeleka vitu mizimuni.
Kwa hiyo ilikuwa ni pesa, chakula na nini?
Pesa na chakula na vitu vingine navyo.
Huo msitu uko wapi?
Huo msitu uko kwa Dinguzo.
Huo kweli nguzo.
Kwenye Ngozo.
Na huo mnamba upo. Yaani huo mnamba wakati anapeleka hivyo vitu, basi huo mnamba upo na hadi sasa hivi bado unaishi, na kweli una vitu vya ajabu, unaweza ukakutana na nyoka mkubwa hapo kwenye huo mnamba. Kwa hiyo huo mnamba yani ni kichaka ambao watu shambani kuna yani kwenye huo mnamba, kwa huko karibu na nani, upo katikati ya kichaka, lakini watu wamelima pembeni pembeni, huo mlamba upo kwa sababu wazee wa zamani wamesema huo mnamba haukatwi na hapa hapalimwi. Kwa hiyo huo mti upo maeneo ya Handeni Tanga, nani kata ya Marezi kwa Dinguzo kijiji hicho.
Wao ukatwi mpaka leo.
Huo mti upo hadi leo.
Ukikata nini kinatokea?
Ukikata pale itakuwa kuna mjoka mkubwa ambao una uwezo wa kukumeza.
Ndivyo walivyotuambia mababu yetu, na bado watu wanapeleka sadaka, sio huyo mjeshi, watu wanazidi kupona kwenye mlamba.
Yaani unaenda kufanya makafara au nini?
Huko una uwezo ukatumwa sadaka, unaenda kufanya makafara na vingine na vingine vinafanyika. Vingine hatuvijui, lakini tunaonaga watu wazee wenyewe wanapeleka sadaka, kama huyo mjeshi kapeleka sadaka hadi kapata nafuu kapona.
Sasa hapo hivi vitu sisi kuvithibitisha kwa macho inakuwa ni ngumu. Inawezekana kawa kuna hivyo vitu vinafanyika, lakini kumbe kuna muuni tu hapa anakiweka mchele hela pale anachukua. Au ni mambo ya giza kabisa.
Ni mambo tu ya nani ya mambo ya kiza.
Kwa mfano yule ukimwona kapeleka mwanajeshi pale kaweka kama ni wali pale mchele, sijui hela nini nini, ukisema wewe uliwahi kufikiria kwenda kuchukua pale anavyoweka vile?
Sijawahi. Hilo wazo sina hilo.
Kwa nini?
Tunaogopa kwa
Tunaogopa kwa sababu.
Unatishwa nini?
tunatishwa nao watu wa zamani, wameshatuagiza kwamba bwana, mtu akiweka sadaka zake kijana akienda kuchukua basi lolote litamtokea. Kwa hiyo hakuna kijana aliyowahi kwenda kudhibitisha kwamba acheki kuna vitu pale aenda akachukue. Iwaga tunaachaga tu, lakini wenyewe wanaoenda wazee wa zamani wakenda wenyewe wanafanya mambo yao, asubuhi kwenda kucheki zile hela zimeenda, na huo mchele kama ni kilo 20 wamepika zimeliwa na soda zimenyoa, basi ndio hivyo, ndio maisha hivyo hivyo yanaendelea. Hiyo hayo maeneo ya Kwedinguzu.
Kwa mpaka leo.
Hadi sasa hivi na hivyo vitu vipo. Kwa hiyo sasa iwaga hapo hapalimu bwana. Sasa hivi watu wanaogopa na hata kwenda usiku inakuwa ni hatari kwetu.
Sasa tuko hapa, sema tumechelewa kidogo na bahati mbaya leo hatukuchukua light, na ni kwa sababu hatukujua kama tutatumia muda mpaka huu yani, lakini tuko katika lile eneo sasa ndo kuna huo mti unaitwa mlamba. Mti wenyewe ni uko wapi?
Mti wenyewe upo karibu na Kwedinguzu. Karibu na nyuma yetu.
Ndo yani ndo huo nyuma hapo.
Ndio kwenye huo mti ambao ukiweka chochote kinaliwa kwenye huo mlamba.
Na nimeona pia sababu ulinitolea mfano wa yani watu wanalima pembeni wenyewe pale hapaguswi, yani kuna kamsitu fulani hivi kamejitenga na hicho kitu nimekiona.
Ndio mwenyewe umeona, kwa sababu mwenyewe ulikuwa huamini, lakini umeshafika na watu kweli wamelima pembezee za huo mlamba na huo mti wenyewe ndio upo nyuma yetu, ndio unaoona. Chochote unachokiweka ni hela, ni ukipeleka mchele basi mizimu inachukua. Na huo mti wenyewe upo na sio kitu cha kunania, hata time yote ukifikia huo mti basi ndio vitu kama hivyo vipo kwenye huo mlamba. Naam.
Kwa watu wanaogopa.
Watu wanaogopa sana kwa sababu kuna nyoka ambayo inaitwa twanyika. Twanyika ambayo nayo ni nyoka ya mizimu. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa basi utakutana na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo waga tunaogopaga sana kufika, lakini leo hii tumefika kwa sababu hatuna dhaminia mbaya, lakini ukienda kwa dhaminia mbaya basi huo itakufanya chochote.
Kwa nyoka sasa hivi yuko hapo tunavyoongea.
Huyo nyoka yupo, mjoka upo.
Ni mkubwa.
Mjoka ni mkubwa, watu waliouona hao wazee wanavyotusimulia. Sisi hatujawahi kuona, lakini wazee wenyewe wanasema huo mjoka upo hadi sasa hivi, ndio watu wanalima pembeni kwenye huo mti.
Kuna mtu ambaye ashaye kujaribu kunania hapo na akapata madhara kwenda kinyume na hivyo vitu hapo?
Kujaribu kwenda kinyume na nani, hakuna mtu aliyowahi kwenda kinyume, ni watu tu kama mtu mwenyewe akitibuku huko na mashetani yake, basi anakuja huko analeta nani, analeta sadaka, na kweli akija asubuhi hizo sadaka zake hazipo na hela zake hazipo. Itamzimu kashachukua, na kweli ukiomba mwenyewe unapata unafuu na unapona.
Wewe ushaye kujaribu kuomba chochote hapa?
Mimi sijawahi kufanya, lakini watu wa jirani wamewahi kufanya wengi na wengi, na tunawaona kweli wanafanikiwa na hivyo vitu wanavyoviomba kwenye mti.
Sasa naona giza linaingia hapa, sije nyoka mwenyewe akatoka.
Basi ndio hivyo, kwa sababu sasa hivi tuondokeni, kwa sababu sisi ndio hivyo tumekuja tu, lakini kwa sababu hatuna dhaminia mbaya, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Haya.
Ambayo inaitwa twanyika. Twanyika ambayo nayo ni nyoka ya mizimu. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa basi utakutana na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo waga tunaogopaga sana kufika, lakini leo hii tumefika kwa sababu hatuna dhaminia mbaya, lakini ukienda kwa dhaminia mbaya basi huo itakufanya chochote.
Kwa nyoka sasa hivi yuko hapo tunavyoongea.
Huyo nyoka yupo, mjoka upo.
Ni mkubwa.
Mjoka ni mkubwa, watu waliouona hao wazee wanavyotusimulia. Sisi hatujawahi kuona, lakini wazee wenyewe wanasema huo mjoka upo hadi sasa hivi, ndio watu wanalima pembeni kwenye huo mti.
Kuna mtu ambaye ashaye kujaribu kunani hapo na akapata madhara kwenda kinyume na hivyo vitu hapo?
Kujaribu kwenda kinyume na nani, hakuna mtu aliyowahi kwenda kinyume, ni watu tu kama mtu mwenyewe akitibuku huko na mashetani yake, basi anakuja huko analeta nani, analeta sadaka, na kweli akija asubuhi hizo sadaka zake hazipo na hela zake hazipo. Itamzimu kashachukua, na kweli ukiomba mwenyewe unapata unafuu na unapona.
Wewe ushaye kujaribu kuomba chochote hapa?
Mimi sijawahi kufanya, lakini watu wa jirani wamewahi kufanya wengi na wengi, na tunawaona kweli wanafanikiwa na hivyo vitu wanavyoviomba kwenye mti.
Sasa naona giza linaingia hapa, sije nyoka mwenyewe akatoka.
Basi ndio hivyo, kwa sababu sasa hivi tuondokeni, kwa sababu sisi ndio hivyo tumekuja tu, lakini kwa sababu hatuna dhamini mbaya, Mwenyezi Mungu atatusaidia.